Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaangaza ndoto ya kujisaidia, ndoto ya kujisaidia haja ndogo, ndoto ya kujisaidia haja kubwa, ndoto ya kutabika, yani goluka okutanaka omukyaya toto kutanaka. Hii njozi inamaanisha nini? Njozi ya kutapika au kujisaidia, iwe haja ndogo iwe haja kubwa, zote maana yake ni nini? Ndoto ya kujisaidia haja ndogo ina sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, kikojozi ili akojoe kitandani lazima aote. Kwanza ni ugonjwa. Pili, kama hujikojorai kwenye kitanda na ukaota unakojoa, umejisaidia, umemaliza, umeondoka, hiyo ni dalili ya kwamba utaondokewa na matatizo au shida ndogo ndogo. Umeona, ukiota unajisaidia haja kubwa, unajisaidia haja kubwa, ni kwamba matatizo yako yatakwisha, matatizo yote yatakwisha. Haja ndogo ni kwamba mambo madogo madogo yatakuondokea, hasa katika mambo ya nuksi nuksi, mabala mabala, madeni haya yataondoka. Lakini haja kubwa ni kwamba matatizo yako yote, kama ni maradhi makubwa ulikuwa nayo, basi yataondoka. Na kama utaota umejisaidia na baada ya kujisaidia ile haja bahati mbaya ukaikanyaga, ina maana matatizo yako yataondoka, halafu na adui yako atapata tabu. Lakini ukaota umekanyaga kinyesi kwa bahati mbaya, kikakutapakaa ukajikuta kwenye mwili umeshachafuka chafuka, basi hiyo ni dalili ya kwamba utapata riski, pesa itaingia kwa wingi sana. Na ukiota unaenda kujisaidia katika choo ambacho ni kichafu sana na unajisaidia kwa tabu sana, sasa hapa inakuwa iko mara mbili. Hiyo ni dalili ya kwamba utaondokewa na shida na matatizo, lakini kwa tabu sana, kwa sababu na kujisaidia umejisaidia kwa tabu sana. Na pia vile vile ukaenda kujisaidia ukakuta choo kimejaa, choo kimejaa, ukajisaidia lakini kwa tabu vile vile. Choo kimejaa, ina maana kwamba riziki yako imekwisha. Choo kimejaa, riziki imekwisha. Choo hakijajaa lakini kimetapakaa kinyesi na nini, ina maana mambo yako yatakwenda very nice. Lakini jaribu kujibusti busti mwili wako, na kama ulikuwa na tatizo, ulikuwa na shida, basi shida hiyo itaondoka. Na kama ukiota mtu kakujisaidia, yani kakuharishia au kakunyea, umeona, ukawa umekasirika sana mpaka unahisi tabu, basi jua kwamba mtu huyo anachukua riziki yako. Lakini kama akakuharishia, akakunyea, ukahisi tu raha bwana, hamna shida, na ukashtuka usingizini kabla hujajifuta au hujajipangusa, basi ni dalili ya kupata riziki, ni dalili ya mambo yako yatakuwa mazuri. Na mtu huyo ukimkariri, basi hebu kuwa naye karibu, unaweza kupata riziki kupitia yeye. Ukiona mtu anajisaidia, yuko porini anajisaidia, bahati mbaya ukamuona, basi ni kwamba huyo mtu kuna vitu anakuwa anakufanyia, lakini inshallah utakuja kumgundua, utakuja kumgundua. Na ukiota mtoto kakusaidia, yani amekunyea au amekukojolea na ukawa unacheka cheka, basi jua riziki yako itafunguka, lakini toa sadaka kwa watoto wadogo, mambo yako yatafunguka vizuri. I am Soda Ngeni, endelea kuniwatch na kunitizama ili tupate mambo mazuri kutoka kwa Babu Haji Soda ya Ngeni. Waweja sana.